To my channel. And also press this bell icon.
Yule anaitwa Dave Fernandez, miaka 32.
Kuna beki inaitwa Cha. Au hujamuona?
Yupi?
Kuna beki iko pale Simba pale.
Valentino Noma huku upande wa kulia.
Achana na Noma, beki wa kati anaitwa Cha.
Karabu, cha Karabu ana balaa miaka 23.
Chini yuko Che, juu yuko Cha.
Cha che cha. Miaka 24 kwa miaka 23. Alafu Ngoma futi 6 imeenda hewani, futi 6.2. Ni mchezaji mrefu kuliko wachezaji wote kwenye ligi ya Tanzania.
Hata Ngoma.
Kapitwa Ngoma. Yule jamaa ni mrefu. Wewe angalia clip akiwa amesimama. Yule jamaa amemzidi Ngoma kama futi 1 hivi. Ni mrefu mno.
Alafu kushoto anakula Valentino Nouma.
Kushoto Valentino Noma. Tshabalala anaambia ngoja kwanza doze doze pumzika huko.
Walete Yanga sasa.
Umeelewa? Sasa Yanga huko Valentino Noma anakuja kukutanishwa na nani? Kale kaya kwasi kambilikimo.
Na yule mchezaji wao mpya Pancha. Au hujamuona ameumia?
Dakika 3 tu chali. Kama alivyoumia Skudo Makudubela.
Chadrack Boka.
Tatizo sajili zao wanaokota. Hakuna sajili walosajili kwamba mchezaji mwenye kiwango kapimwa vipimo stahiki kabisa. Yule majeruhi kama unavyomwona nani? Kama alivyokuja Skudo. Skudo si aliumia mechi ya kwanza tu.
Siku ile ya nani?
Yanga ya Hisani.
Ile ya ngao ya hisani.
Kwa pancha ile.
Kwa msimu huu kazi wanayo.
Kazi ipo, kazi na umri.
Na nyinyi mmesajili vya kutosha.
NSSF team na first appointment team wanaenda kukutana.
Ali Salim, Kapombe,
Sahihi.
Mohamed Hussein, Malone, Che Malone, Chamou,
Sahihi. Sahihi. Kabru, sahihi.
Mzamiru, Ngoma, Mutale, Balua, Jean Charles, Fred Michael.
Sahihi. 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 Umeona mziki huu? Angalia balaa sasa hapo. Baadaye kinaingia kikosi kingine.
Noma kaanzia benchi.
Noma ameanza bench.
Fernandez naye.
Fernandez kaanzia bench.
Hivi ni Debora Debra.
Cha pili.
GB, kwa hili unaona usemaje?
Hapana, mechi ya Yanga ile ni wenyewe. Sio Yanga ndo waliotaka ile mechi ionyeshwe. Ni wenyewe wenye mashindano yao. Umeelewa? Mpumalanga Cup ile ambayo inadhaminiwa na Toyota, wao ndio waliofanya nini? Walioamuru mashindano yao yaonyeshwe. Alafu ile ni mechi kubwa. Ile ni kama mashindano fulani, kama Simba alivyoandaa ile Super Cup. Kwa na wale nao wameandaa hayo mashindano. Kwa hiyo mechi ya Simba ni mechi ya kirafiki, ni mechi ya kujipima nguvu. Kwa mechi ya kujipima nguvu inategemea sasa nguvu ya ile klabu unaocheza nao katika ile nchi. Kama wameamua ionyeshwe ingefanya nini? Ingeonyeshwa, lakini mechi haitaonyeshwa, ila tutaona baadhi ya matukio.
GB, story kubwa mjini leo hii ni kurudi kwa Haji Sunday Manara, na amefanya press. Mimi nimepata bahati ya kuhudhuria. Moja ya kauli yake tata ambayo ametoa ni aliulizwa namna ambavyo ataenda kufanya kazi kwenye kitengo cha Young Africans ambacho kipo chini ya Ali Kamwe. Aliulizwa, bwana wewe utakubali kuwa chini ya Ali Kamwe? Akasema, hivi kumbe Yanga kuna mkuu wa kitengo. Mimi haya mambo siyajui. Bwana, Yanga haina mtu mkuu wa kitengo bwana. Hii kauli wewe unainukuu au unaipeleka wapi?
Hapa ndo unapata udhaifu wa Haji Manara. Sawa, hata uweje lazima utakuwa na bosi wako. Leo unapozungumzia Waziri Mkuu Majaliwa, bosi wake si upo? Mama Samia. Umeelewa? Na hata Mama Samia naye akishatoka pale akirudi kwenye chama anakuja kuwa bosi wa nini? Wa watu vile vile. Umeelewa? Na yeye vile vile Mama Samia pamoja atakuwa ni mwenyekiti wa CCM, lakini bado kuna mabosi zake ambao ni nini? Wale wajumbe wa nini? Wa halmashauri kuu ya taifa ndio waliomchagua, waliomweka pale. Kwa kila mtu ana bosi wake. Kwa yeye asikatae kwamba Ali Kamwe ndo bosi wake. Ali Kamwe ni bosi wake, ndo mkuu wa kitengo cha habari ndani ya Yanga.
Ni kama alikuwa anakwepa kwepa hivi, hataki kukubali hili.
Anakwepa yeye, asiangalie umri, hatuangalii umri. Hatuangalii umri, hatuangalii umaarufu. Tunachoangalia nani ni boss, nani ana elimu kubwa. Ali Kamwe na Manara, Ali Kamwe ana elimu kubwa ya uandishi wa habari. Kwa hiyo Ali Kamwe ni bosi wake. Yeye asimkatae.
Hapa hakuna namna ya kufanya janja janja.
Na hata kama angerudi Simba kwa mfano huko, angekutana na Ahmed Ally, naye ni bosi wake. Sababu ni watu walomzidi elimu, kwa hiyo anatakiwa waheshimu.
Yaani Haji ni maarufu, amefanya hii kazi muda mrefu.
Bwana, elimu haiangalii umaarufu wako. Kuna watu maarufu afu hawana elimu. Mfano kama mimi hapa nina umaarufu mkubwa, kuna watu wana madigrii. Kwa hiyo nikienda lazima nitakutana na watu wenye degree zao, mimi nitakuwa chini tu kielimu. Umeelewa? Umaarufu ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine. Ubosi unatokana na CV zako za elimu yako. Kwa hiyo yeye bosi wake ni Ali Kamwe.
Kwa namna Ambavyo anaongea yeye amejiona kama ni mwandamizi kwenye hii tasnia ya usemaji. Mpaka akasema kwamba hata waandishi wa habari mechi kiisha, yeye sio mtu wa kuwekewa maiki, yeye ni mtu wa press akikaa mezani kama hivi, lakini sio mechi imeisha unakuja kumwekea maiki hivi. Kauli hii ya Haji Manara kwako wewe unaitazama kwa minajili gani?
Kuwekewa maiki, ngoja nikwambie kitu. Kuwekewa maiki kwanza inahitaji power. Inahitaji nguvu na inahitaji afya. Leo utaniwekea maiki mbili kama hivi nimeongea. Utatoka atakuja mwingine ataniletea maiki tatu. Utatoka atakuja wengine. Haji Manara hawezi hiyo. Mambo haya wanaweza kina Ally Kamwe, wanaweza Ahmed Ally. Ndio watu unaweza kuwekea maiki, akitoka maiki hizi anakuja maiki hizi, akitoka yeye kazoea place yote mkusanye. Anaongea nusu saa kamaliza. Umeelewa? Na mpangilio wa maneno, huwezi ukaekua maiki kama hivi, maiki mbili mbili au tatu tatu tofauti tofauti. Alafu ukapata maneno yale yale ya kuongea mpaka uwe na IQ kubwa.
IQ ubongo wako usome, GB ziwe nyingi, 64,
Umeelewa eh? Yaani sasa hivi ziwe nyingi kama sisi. Mimi naweza nikaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni.
afu kila sehemu natupa raha.
Alafu kila sehemu nakupalaza tofauti. Ingia kwenye mtandao niangalie, ukinikuta naongea na Rick Media naongea hivi, Kaje Njele nitaongea hivi.
Sio kufahamu Sanga
Ukinikuta na Sanga, lakini content ni inahusu kitu fulani.
moja
Kama content inamhusu Magoma, basi kila mtu atapata ladha ya Magoma tofauti tofauti.
tofauti tofauti,
Sasa hii ni kipaji.
ni power uwezo,
Umeelewa? Ni power. Kwanza power, uwezo mkubwa. Kwa hiyo yeye uwezo huu hana, ndio maana anakuambia yeye hawezi kuwekewa vimaiki kama hivi. Yeye anataka awekewe press. Press ni rahisi, press si unaongea, nani anakuuliza? Si utauliza viswali viwili vitatu baadaye vya mpangilio vile.
vile viswali vya mpangilio. Napokea maswali matano,
Na unaweza ukavijibu au usivijibu ukarukaruka.
napokea maswali manne.
Lakini msemaji bora ni yule ambaye anawekewa mic tofauti tofauti kwa muda tofauti tofauti. Huyu ndio msemaji bora.
Jambo la siku hizi za wasemaji nimebadilika kiuhalisia, ambao wasemaji wamekuwa ni sehemu ya mashabiki. Kuna wakati wanaingia mtaani wanazunguka na mashabiki zao. Tumeona Ally Kamwe anafanya hivyo, lakini pia Ahmed amekuwa akifanya hivyo. Tukizungumza hilo, kesho anakwenda Morogoro. Haji kweli ataweza hizi kurupushani za wasemaji wanazozifanya siku hizi kuwa sehemu ya mashabiki?
Kwanza mimi nina jina jipya na mpya, namuita mzee wa kunata. Mnaelewa eh?
Kwa nini mzee wangu?
Mzee wa kunata ni yule mzee anatembea kwa kujisikia jisikia. Sasa hawezi shughuli kama hizi. Shughuli kama hizi zinafanywa na wale vijana. Sasa mzee wa kunyata hizi haviwezi.
Kuna kitu vigoma kidogo vya King Faida,
Umeelewa? Ucheze ngoma na nini hawezi. Umri ushamtupa mkono.
Kazi bila.
Umri ushamtupa mkono, hata afya. Afya ni muhimu sana katika kufanya hizi shughuli.
Bibi, kuna msemaji anasema kazi na afya.
Kazi na afya, kazi na umri. Kwa hiyo sasa hivi yani yeye arudi, lakini ajue huku kuna hali mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Sasa hivi huku kuna vijana. Umeelewa? Na hata CCM umeiona, wewe CCM umeiona. Wanahamasishana sasa hivi vijana tu wanaingia ndani ya CCM. Wasemaji vijana, watu wana elimu zao, watu wana degree. Watu wana degree moja mpaka mbili mpaka tatu. Sasa wewe kama una certificate yako huko, usemaji wa sasa hivi haumstahili, haumfai. Huko sasa hivi, zamani ulikuwa unaongea kwa kutumia umaarufu. Sasa hivi watu wanaongea kwa elimu. Umeelewa? Na afya.
Kidogo uwe sehemu ya mashabiki, unazunguka na watu kidogo.
Uwe sehemu ya mashabiki. Ndio maana nikamuita mzee wa kujinata. Mzee wa kujinata manake ni mtu ambaye kwanza ukimwona mwanadamu anatembea sawa, akiwa na nani na nani hawa wanajiita na escort, hawa walinzi ma bodybuilders. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Ni maana ni mtu wa kujisikia. Yaani mimi kama GB 68 huwezi ukanikuta eti yuko bouncer huku bouncer wa nini? Mimi mwenyewe bouncer. Hapo unipe bouncer nitembee nayo ni ile ni kujisikia. Sasa utakiwi ujisikie ndani ya ardhi ya nani ya Mwenyezi Mungu. Ili uwe watu wa watu, maana watakuwa wewe free. Wewe Ahmed Ally na Umar Foto, wewe ushawahi kumuona anatembea na mabouncer? Hamna.
Kila sehemu kama hapa anasimama, anasalimia wana Simba.
Yuko fair tu, anapaki gari hapo tunazula naye humu fresh. Sasa Manara anaweza akaja apaki gari tuanze kuingia naye masokoni humu.
Ataweza kutembelea matawi kweli?
Hiyo afya ataitoa wapi hiyo afya? Ahmed Ally tushatoka naye hapa Karume mpaka Buguruni, tawi la Nevada, mpaka Vingunguti na Kigoma tunatembea naye Ahmed Ally.
Mnazunguka
Na hata hiyo kesho kutwa Morogoro tutashuka pale station. Tukishashuka station pale ngoma hiyo kwa miguu mpaka tunazunguka Morogoro nzima hiyo.
na wana Simba.
Sasa Manara angekuwa angeweza. Manara kwanza na kuhakikisha akitoka hapa kwa mfano mpaka pale sokoni tu Boma pale. Sokoni tu pale miguu inachubuka hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo kazi na afya.
Kazi na
Usemaji wa sasa hivi unahitaji afya. Yaani kama ukimwona anazurura na afya. Ahmed Ally ukimwona anazurura na afya. Unaona, hao ni foot soldier. Kwa hiyo yeye hawezi. Hii usemaji wa sasa hivi Hata uweza yeye aje tu apange mafaili yetu, lakini sio katika hizi kazi za hamasa, hatoziweza.
Apange mafaili tu.
Kuna namna yoyote ambayo GB ulivyotazama kutumia GB zako kunaweza kuleta athari kwenye kitengo cha habari cha Young Africans, yeye kuja kwenda kujiongeza tena pale?
Athari zitakuwa kubwa. Kwanza nauona utakuwa mgongano mkubwa. Ally Kamwe anaweza akashindwa kufanya kazi yake kwa kama vile alivyokuwa anafanya. Kwa sababu Manara namjua Manara kwanza ana wivu. Umeelewa? Yaani hilo litambue kabisa. Manara ana wivu. Manara hataki mwenzie asifiwe, anataka asifiwe yeye.
Hata wachezaji anataka sifa za wachezaji achukue
Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitakavyomkosti nini? Vitakavyokosti timu ya Yanga. Kwa hiyo atakosa ule uhalisia wa Ally Kamwe. Yaani wataukosa.
Ubunifu ule wa Ally Kamwe.
Yaani ule ubunifu wa Ally Kamwe wataukosa kwa sababu ya Manara, kwa sababu Manara ana wivu, atataka mbane sana nini? Dogo ule, ili asifanye kazi zake vizuri, ili apate kusifiwa yeye. Kwa sababu kwanza ana tabia ya kutaka kusifiwa yeye kuliko timu. Content yoyote ya timu anataka kwanza aanze kuipost yeye. Umeelewa? Au akiposti waposti pamoja. Na watu wengi huwa walikuwa wanamfuata yeye kwa sababu kipindi kile alitoka na umaarufu ule kutoka Simba. Umeelewa? Na hii Simba aliligundua kitambo, ndio maana wakamfyagia. Umeelewa? Yaani posti ya Simba anaiposti kwake, wanaiposti na Simba. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanamfuata nani? Wanamfuata Manara. Kwa hiyo huko watu wengi wanakuwa hawaendi. Kwa hiyo Yanga effect itakuwa kubwa sana. Itakuwa kubwa kwa klabu ya Yanga na itakuwa kubwa kwa nani? Kwa msemaji wao. Kwa hiyo hatofanya kazi kama vile inavyotakiwa.
Sio wote, kitengo kizima basi.
Alikuwa anaitwa mzee wa kukera, ya kwamba alikuwa anawakera Simba. Unaona tambo zake, kero zake zikienda kuwaathiri nyinyi kwa kuwa amesharudi.
Hawezi. Kwanza Manara hana kero ya kumkera Simba. Kwanza mpaka sasa hivi hajawahi kutoa kero ambayo inamkera Simba. Zaidi ya ile Makolo. Makolo ni wajomba. Yaani amewaita Simba ni wajomba zangu kwa sababu upande wa mama yake Haji Manara sawa ni Wazaramu. Na Wazaramu wanatumia neno kolo kama ni wajomba. Umeelewa eh? Wajomba wale wanaokuja kukutoa jandoni, mfano mtoto wa kiume kashatahiriwa anataka kutolewa 40, wajomba ndo wanakuweka hapa begani wanakutoa. Wale ndio nini? Au madada hao wale wa Kizaramu wakichezwa ngoma unyago, wajomba wale ndo wanaitwa makoro. Kwa hajawahi kuwatukana Simba. Kwa sababu yeye mwenyewe ana vinasaba na Simba. Kwa sababu Manara, yule mzee Manara mwenyewe, yule kachezea Yanga. Hatuna uhakika kama ni Yanga kwa sababu wachezaji wengi wanacheza Yanga, inawezekana kwa Simba, na wanachezea Simba inawezekana kwa nini? Wakawa Yanga. Kwa hiyo yeye anatumia kivuli cha baba yake kwamba alichezea Yanga basi na yeye ni Yanga. Hapana.
Wakati ana kadi ya
Umeelewa? Sababu kwanza ana kadi ya Simba, hilo tunalifahamu. Alafu pili vile vile Manara hajawahi kuwatukana Simba na ameshahudumu Simba kwa muda mrefu. Manara Simba ilikuwa ikifungwa, Manara analala kwa vidonge, kwa pressure, anakuwa na pressure kwa sababu ya Simba.
Simba akifungwa. Lakini alishawahi kusema, mimi alishawahi kusema. Kwa sababu tunaona
Kwa hiyo Manara mimi sijawahi kumuona na elementi za Yanga, ila kule mimi ninachoamini alienda kikazi, njaa tu ndo akaenda kule, kwa sababu huku Simba wamemfanya nini? Wamemflash. Kwa hiyo mimi naona ujio wake hauna athari yoyote kwa Simba, wataenda kuathirika Yanga kule kule. Sio Simba, Simba tuathiriki.
utulivu Yanga.
anajinasibu kana kwamba yeye ndo msemaji bora kwenye hii game ya usemaji. Unaungana naye?
Asiungane naye. Msemaji bora ni nani? Ni Ahmed Ally. Sababu Ahmed Ally anaisemea Simba, Simba ikiwa nini? Umeelewa? Simba ikiwa iko ovyo. Lakini bado Simba inaonekana ina nguvu kubwa kuliko nini? Kuliko, umeelewa? Si umeelewa? Ukiangalia hata mashabiki, Ahmed Ally kwanza ana tuzo ya mashabiki bora. Ahmed Ally amesababisha mashabiki wa Simba wawe mashabiki bora, wapate tuzo ya mashabiki bora, ni Ahmed Ally. Manara alishawahi kuwasababisha mashabiki wa Simba wapate tuzo. Unapozungumzia kiongozi wa mashabiki wa Simba ni Ahmed Ally. Na hawa mashabiki wa Simba ndio wamepewa tuzo na FIFA au CAF ya mashabiki bora. Tumepata trophy ya mashabiki bora kwenye mashindano ya African Football League. Ahmed Ally ameshaisemea Simba kwenye mashindano makubwa ya African Football League. Rais wa FIFA akiwepo pembeni. Manara hajawahi kufanya hivi vitu. Kwa bado sio uwezo ukasema ni msemaji bora. Msemaji bora ni Ahmed Ally barani Afrika.
Tuzungumzie sasa mnyama Simba ambaye sasa hivi story kubwa ni kuelekea Simba Day. Siku ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu. Anakwenda kuzindua hamasa Morogoro siku ya kesho. GB, maandalizi ya Simba Day ya msimu huu na namna ambavyo yalikuwa yanafanyika miaka kadhaa ya nyuma, msimu huu umeona nini?
Msimu huu maandalizi yatakuwa ni makubwa mno. Ni ya kitofauti. Msimu wa mwaka jana na msimu huu, kila msimu huwa Simba wanabadilika wanapoandaa maandalizi yao. Mwaka jana tulienda Kilimanjaro.
Mwaka huu tunaelekea wapi? Morogoro. Tena mbaya zaidi kwa kutumia treni ya Mama Samia SGR. Tunaelekea Morogoro. Alafu tiketi ni bure. Jezi yako ya Simba ukishaivaa tu tayari ndio tiketi yako. Tunaelekea Morogoro. Tunaenda kufanya utalii wa ndani. Umeelewa?
Ni utalii.
Yaani mwaka huu tunaenda kufanya utalii. Tunaenda kufanya hamasa tukiwa ndani ya utalii. Kwa hiyo msimu huu maandalizi ni bora zaidi kuliko misimu yote iliyofanyika iliyopita, na ndio kawaida ya Simba. Kila msimu maandalizi yanatofautiana. Yaani kila msimu kuna vionjo vinafanya nini? Vinaongezeka ndani ya Simba.
Unaiona hiyo Simba Day ya mwaka huu ikifana zaidi tofauti na msimu kadhaa ya nyuma.
Itafana zaidi.
Usajili ambao wameufanya.
Yaani itafana zaidi kwa sababu kwanza tuna sajili zilizokuwa bora. Wachezaji wenye umri mdogo. Umeelewa? Ni ma MVP na wana uwezo mkubwa. Umeelewa? Wana sifa zote za kiuchezaji. Kwa mimi naona msimu huu tutakuwa na timu bora. Alafu mbaya zaidi baba amerudi nyumbani. Baba amerudi kwenye mwenyekiti wake wa bodi.
Mnaenda Simba Day mnakula kashata tu.
Tunakula kashata, tunakula chakula kilichokuwa bora. Hatuna wasiwasi.
Biriani la Simba lirudi.
Tunaenda kula biliani. Alafu biliani yenyewe lile biliani la moto moto lenye spidi kali. Sio biliani lile biliani la Chama kipindi kile la mdogo mdogo. Biliani hili lina spidi kali.
Hivi ulimwona Chama lakini?
Na unajua statistics, game statistics za Chama katika dakika alizocheza.
Nipe.
Kwanza assist 0. Dribbling 0. Umeona kwenye ile mechi kafanya dribbling hata moja Chama. Pasi accuracy kapiga pasi.
Ile Liboma anapiga nyuma.
Katika pasi 23 nyingi zimepotea. Umeelewa?
Speed.
Speed chini ya 30. Alafu no assist. Sio Chama nilomzoea, Chama na Sevilla. Nenda kaangalia Chama na Sevilla mpaka ilifikia kipindi Uchebe akaona nikimwacha Chama uwanjani hawa wazungu wenzangu wanaadhirika. Alimtoa Chama, akamtoa Kagera, akamtoa John Bocco, akawaingiza kina Salamba, kina Rashidi Juma. Lakini sio Chama, Chama huyu kashamaliza.
Kwa conclusion ni ipi usajili wa Chama kwenda Yanga?
Conclusion, Chama wamepigwa. Yaani tumwaingiza Chaka kama tunamhitaji vile.
Ah bwana bibi. Mkadeshi.
Kama tunamhitaji vile, hapo watu wamedeshwa au wamebeba. Ah, hamna kitu.
Wakapita naye.
Hamna kitu. Pacome ujio wa Chama, Pacome kasusa. Wewe Pacome unamuona sasa hivi.
Chama na matatizo ya kifamilia.
Kuna mambo makubwa yanaendelea ndani ya Yanga. Ujio wa Duke Abuya cho naye kasusa. Wachezaji wana wivu. Kwa hiyo Chama amepigwa, hamna kitu. Yaani Chama hawezi kuingia kwenye mifumo ya Yanga. Labda Yanga kama wanamhitaji Chama, Yanga, kocha wa Yanga aingie kwenye mfumo wa nani? Wa Chama. Sio Chama aingie kwenye mfumo wa Yanga. Mfumo wa Yanga pasi mbili tatu anakimbizana kama manguruwe, kama Duke Abuya.
Kama Duke Abuya.
Lakini kwa Chama, Chama hawezi. Chama anataka ta pasi 20 30. Sasa mpira huo ulikuwa Simba. Sasa hivi Simba nao huko wamebadilika, ndio maana wamemwacha, na huku Yanga nao mpira ndio huo. Sasa watakubali? Mpira wa Yanga ni wakina Mzize. Mpira wa Yanga ni wakina Max Nzengeli, watu wakimbie. Sasa Chama kukimbia hawezi.
Kila kazi. Jasho lionekana
Jasho limwagike. Chama kumwagika jasho hataki. Yeye anataka acheze bishosi, unajua. Anasahau alikotoka.
kama Manara.
Yeah, kama Manara, wote wazee wa kunyata. Na si unaona anapatana Manara na Chama wanapatana kwa sababu wote ni wazee wa kunyata. Huyu mnyataji na yule mnyataji, wote wazee wa kunyata.
Kwa shughuli ipo.
Shughuli ipo.
Kwa watani shughuli ipo.
Utaona tarehe 8, yani ndio utajua siku hiyo kwamba nani ana mwenye timu yenye umri mkubwa.
Tarehe 8.
Tarehe 8.
Kila kitu kitakuwa
Hiyo mechi inaitwa kazi na umri.
na kina Pacome ndo amesusa.
Na Pacome kasusa mpaka sasa hivi haeleweki si.
Kama mwenyewe anacheza kwa kunyata.
Chama ananyata. Sasa wewe utanyata mpira sasa hivi unanyata. Mpira sasa hivi ni commitment.
Jasho.
Jitume, mwaga jasho. Kimbia, zuia. Umeelewa? Umeelewa? Na ukitaka kujua Simba ndio timu ambayo ina wachezaji wenye experience ya kucheza mechi kubwa. Kwani goli la Yanga kafunga, kasingiziwa nani alosingiziwa kafunga?
Jumanne.
Sibareke.
Kumbe amesingiziwa.
Kasingiziwa goli kafunga beki. Alosingiziwa Baleke.
Goli sio la Baleke.
Lile goli kafunga beki. Wewe angalia clip vizuri. Beki wao wale ndo kajifunga lile goli. Alitaka kuokoa katia kambani. Kama alivyofunga Kennedy Wilson. Goli.
Ila aliyekuwa anampa pressure ni Baleke.
Alikuwa anampa pressure ni Baleke. Ndio wachezaji wenye experience ya mechi za kimataifa.
Kutoka unyamani hapo. Vipi sasa Baleke kama wamemnasa kweli, hata kama wamesingiziwa atawasaidia?
Anaweza akawasaidia kwa kiwango chao, anaweza akawasaidia. Ila kwa timu iliyokuwa inatengenezwa Simba, Baleke nafasi hawezi kupata. Kuna mtu anaitwa pale Fred Michael, alafu kuna jitu linaitwa Steven Mukwala. Ni jitu yote futi 6. Sasa tuchukue ma center forward Wenye futi 5 kurudi chini. Sisi futi 6 kwenda juu. Yaani magoli ya vichwa kama anavyosema Mediali, aruke anapiga tu. Wa goli.
Kipiga tu.
Wa.
Okejepha umemwona, lakini yule kiungo yule
Ana balaa. Umeona Agostino ana hatari huyu.
Augustine Okejepha
MVP wa ligi ya nani? Ya Nigeria.
Nigeria.
Hasa miaka 20 anaenda kupima na umri na mtu wa miaka 38 Khalid Aucho. Kazi ipo hapo katikati.
Deborah umemwona?
Hatari miaka 23. Anaenda kupima na umri na Pacome Zouzoua wa miaka 34. Yaani kuna hatari, mimi nakwambia tale chaje kwenu.
Chazi.
Tena mimi naweza nikaondoka kesho nikaenda kulalia Morogoro kwa sababu mashabiki wangu wananisubiri kwa shangwe kubwa sana ndani ya Morogoro.
10 tunaenda.
Na nikitoka Morogoro mimi ni moja kwa moja nimeitwa Makambako. Nasogea naenda Makambako.
Aturudi tena Dar es Salaam. Aturudi Dar es Salaam.
Amesirudi, nikitoka Makambako naelekea Mbeya. Nikitoka Mbeya naelekea Tunduma. Nikitoka Tunduma ndo napanda gari moja kwa moja.
Usipige Zambia. Usipige Zambia lakini.
Siendi Zambia. Siendi Zambia.
Usipige Zambia.
Siendi Zambia.
Bwana GB, mimi ni kushukuru sana.
Asante sana.
Tusubiri msimu unaokuja.
Tusubiri msimu unaokuja.
GB, moja ya misimu ambayo mimi nitakula na wewe sahani. Msimu unaokuja kwa sababu umeniahidi makubwa sana ya mnyama.
Wewe njoo tu. Mimi sikimbiagi, wewe njoo. Sina tabia ya kukimbia mike. Hii ni GB 64, ina uwezo wa kuruka viunzi, ina uwezo wa kutambaa, ina uwezo wa kucrawl, ina uwezo wa kuruka vichwa, ina uwezo wa kukudela afu ika crash.
Kwa hiyo nijiandae yote nitakutana nayo.
Wewe jiandaa, yote utakutana nayo.
Nikikutana mazuri Mike nitatemwa chini.
Bwana, hizi GB 64, hizi GB ni kubwa.
Nikikutana na mazuri Mike zitatemwa chini.
Sina GB za kama yule mtu mweupe, hizi GB ni kubwa.
Kubwa. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.